Hospitali ya Pumwani haipokei tena wagonjwa wapya kwa sasa baada ya tukio la juzi ambapo wauguzi zaidi ya 40 katika hospitali hiyo walipatikana na virusi vya Corona. Hatua hiyo imejiri huku ikibainika kwamba unyunyizaji wa dawa katika hospitali hiyo umeanza leo. Makori Ongechi anaripoti.
Hii inasalia taswira nje ya lango kuu la hospitali hii ya Pumwani tangu wauguzi 41 katika hospitali hii kupatikana na virusi vya Corona. Taswira ambayo ni kinyume na ile inayoshuhudiwa hapa kwa kawaida, ambapo wagonjwa na hasa kina mama wajawazito humiminika kuhudumiwa. Na kama ambavyo inadhihirika katika lango hili la kuingia hospitalini humu, hamna mgonjwa mgeni anayeruhusiwa kuingia kwa sasa, ila wale ambao wanaingia kuwatembelea pengine wagonjwa waliokuwa wamepangwa hapo awali au kuwaondoa jamaa zao waliotibiwa na kupona. Nje ya lango, walinzi wa hospitali wana orodha ya wale wanaofaa kuingia hospitalini. Hata wagonjwa wenye maumivu makali hawaruhusiwi kuingia. Hatua hiyo inajiri huku ikibainika wauguzi wote walioambukizwa wametengwa, baadhi wakisalia nyumbani kwao huku wengine wakiwa katika hospitali ya Kenyatta. Hata hivyo, zogo jipya limenukia. Sasa usimamizi wa hospitali ya Pumwani unawaomba wauguzi na wafanyakazi wengine katika hospitali hii kufanya mchango wa kugharamia matibabu ya wauguzi walioambukizwa. Waraka huu ambao umetiwa saini na msimamizi wa Pumwani Nelly Nduli unasema, nikinukuu, "Tunawaomba msaada wa fedha wa aina nyingine yoyote kusaidia wenzetu ambao walipatikana na virusi vya Corona. Tuma mchango wako kupitia kitengo chako." Mwenyekiti wa chama cha wauguzi nchini Boaz Onchari sasa akilalamikia hatua hiyo, anasema, "Tumeshangazwa kwamba wauguzi ambao ndio wafanyakazi katika mstari wa mbele sasa hawana wa kuwashughulikia wakati wameugua, na tunaombwa sisi kufanya mchango. Kuna kiti inayoshughulikia swala hilo." Unyunyiziaji dawa katika hospitali hiyo ulianza Alhamis hii. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.